Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina ameongoza wakazi wa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara kufanya usafi wa mazingira kitaifa, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la rais la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Akizungumza na wakazi wa wilaya hiyo mara baada ya zoezi la usafi kukamilika, Mpina amesema serikali haiwezi kuongoza wananchi wachafu na kusababisha magonjwa, ambapo asilimia 60 ya wagonjwa waliopo hospitalini wanaugua magonjwa yatokanayo na uchafu wa mazingira. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Imekuwa utamaduni sasa kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wananchi wanadamka asubuhi kufanya usafi wa mazingira yao. Na hapa mkoani Mtwara viongozi wa mkoa wakiongozwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina wakifanya siku hiyo kitaifa wilayani Masasi. Mpina amesisitiza kauli ya serikali ya kufanya usafi wa mazingira ili kuepuka magonjwa yanayotokana na uchafu wa mazingira.
Na kwamba Tanzania ni Watanzania wengi wa asilimia 60 ya wagonjwa waliopo mahospitalini na wagonjwa waliolazwa kitandani, asilimia 60 wanaugua maradhi ya uchafu. Kwa hiyo tukiupiga vita uchafu, tutakuwa tumeokoa maisha ya Watanzania wengi, tutakuwa tumeokoa nguvu kazi ya taifa ambayo inalala kitandani kwa sababu ya uchafu.
Niwaombe wenzangu wanaofanya biashara barabarani, nyinyi ndio uso na kioo cha wilaya yetu, sio? Ndio. Tumewasafishia maeneo yenu. Kuna maeneo leo amefagia mkuu wa mkoa, kuna ofisi leo amefagia mheshimiwa naibu waziri. Naomba itoshe. Leo hatukukamata mtu hapa, sio? Lakini mwezi ujao scenario haitakuwa hii.
Wakazi wa wilaya Masasi ambao wamejitokeza kwa wingi wameeleza kufurahishwa na hamasa viongozi hao na kufanya mji wa Masasi kuwa safi.
Kwa kweli tunafarijika kuona kwamba viongozi wetu wanatujali, wamejumuika na sisi kufanya usafi, kufanya Masasi yetu iwe safi.
Najisikia vizuri kufanya usafi na viongozi wa kitaifa. Usafi ni jukumu letu na tujitokeze kwa wingi kuendeleza zoezi la usafi.
Zoezi limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, Masasi inang'aa na inapendeza.
Nyuma yangu ni naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina akiongoza wakazi wa Masasi kufanya usafi ikiwa ni utekelezaji wa agizo la rais la kuhakikisha mji unakuwa safi. Kutoka Masasi, Adam Malima, Channel 10.